Tumpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi tena mengi mengi. Wangapi wako tayari kwa ajili ya siku hii ya pili? Amen. Case study leo itakuwa ni Yusufu. Na miongoni mwetu najua tumesoma sana habari ya Yusufu, lakini kuna namna ambavyo Mungu amesema na moyo wangu sana kwa habari ya Yusufu, na nilitamani sana niikwepe kwa sababu ni habari ambayo ni very common, lakini neno la Mungu kila siku ni jipya na tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichonipelekea kwa Yusufu ni ile neno la Mungu linalosema yeye Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Tusomee hilo andiko kwamba kwa nini tunasema yeye Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Lakini pamoja tunasema yeye Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Lakini kwa nini bado kuna mazingira ambayo kwetu ni magumu? Lakini kwa nini bado kuna mazingira kwetu yana vurugu nyingi? Na maombi ya namna hiyo hata mimi nimeomba sana, ya kwamba we Mungu ukiwa upande wangu, ni nani anaweza akawa yuko kinyume na mimi katika familia yangu? Ni nani anaweza akawa yuko kinyume na mimi katika hatua zangu? Lakini bado unajikuta unaingia katika vita za ulimwengu wa kiroho na bado wanakutandika, na bado unafunga na kuomba, na bado unasimamia neno hili ya kwamba yeye Bwana akiwa upande wetu. Wakati Ezekieli anasema, Ezekieli 18 mstari wa 2, baba ya, mithali hii inasema hivi, baba yako amekula dhabibu mbichi, alafu ganzi imeenda kwa watoto. Alafu bado unaingia kwenye maombi unasema Bwana akiwa upande wetu. Soma mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Rudia tena. Je, tuseme nini juu ya hayo? Anaposema je, tuseme nini juu ya hayo, maana yake ni lazima kulikuwa kuna kitu. Na hii ni kauli ambayo ilizungumzwa inayoonyesha uhakika ya kwamba Mungu akiwa juu yetu, Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza akawa juu zaidi ya Mungu? Mle jirani yako, Mungu akiwa na wewe kama alivyokuhakikishia, hivyo vilivyo kinyume na wewe vinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. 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 Yusufu alikuwa ni mtoto wa mzee Yakobo. Na Yusufu akiwa ni mtoto wa mzee Yakobo, ndani yake alibebeshwa kazi maalum na Mungu. Na Mungu alimpa mwaliko Yusufu. Na mwaliko ambao Mungu alimpa Yusufu, alimpa katika hali ya fumbo kupitia ndoto. Kwa sababu Yusufu angekuwa ile ndoto haina fumbo kwake, asingeweza kwenda kuambia ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata alivyoenda kushare na ndugu zake ile ndoto Yusufu, maana yake alikuwa haelewi ya kwamba hii ni ndoto inayohusisha nafasi. Na hii nafasi ambayo Mungu ananionyesha kwa njia ya ndoto ni nafasi ambayo inaanzia katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ungeenda kumuuliza mzee Yakobo kwa nini Yusufu alimwekea vazi la tofauti kuliko ndugu zake wote. Nafasi yoyote inahitaji kuandaliwa, na si nyakati zote Mungu anaweza akakuonesha A, B, C mpaka mwisho kwa habari ya nafasi aliyokupa. Ila Mungu anaweza akatangaza mwisho mwanzoni kwa habari ya hiyo nafasi. Kwa hiyo baba alipopata taarifa ile ndoto, kuna namna aliielewa ile ndoto. Lakini Yusufu anavalishwa vazi la tofauti kuliko wenzake wote. Kwa hiyo Yusufu anaenda anauzwa. Kwa hiyo kwa Yusufu kuuzwa, nafasi yake haikuuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia jana, nafasi ina mamlaka yenye kuonesha mwelekeo. Mungu akitengeneza nafasi akampa mtu, anayebaki kuwa mwenye nafasi ni Mungu. Huyo mtu anabaki kukaa katika hiyo nafasi kupitia agano. Nakuombea sana unielewe ninavyoanza mpaka ninavyomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Deliverance hainaga maneno marahisi sana. Naweza nikazungumza 1 hour or 2 hours, lakini Mungu akawa amekupa kipengele chako fulani tu ambacho kina shida ili uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ana nafasi, ila nafasi inasubiri muda. Nafasi iko ndani. Na Yusufu angeelewa assignment ambayo iko ndani ya nafasi, angegoma. Bwana Yesu asifiwe. Angeelewa kilichopo ndani ya nafasi, angegoma na kuhakikishia. Lakini Yusufu alipoota ile ndoto alielewa ni kitu cha kawaida, ya kwamba ndugu zangu watakuja wataniinamia. Alijua ni kitu cha kawaida. Lakini kumbe ni Mungu anamwambia Yusufu, ndani kuna nafasi na ndugu zako watakuja watakuinamia. Kwa hiyo Yusufu haelewi ya kwamba wataniinamia tukiwa tuko hapa au tukiwa tuko nje ya hapa. Yusufu ndugu zake wanamchukia kwa sababu ya nafasi. Kumbuka, Yusufu ana nafasi iliyobeba mwelekeo wa maisha yake. Lakini si tu maisha yake, maisha ya familia yake. Si tu maisha ya familia yake, maisha ya nafsi 70 za Yakobo kuingia kwenye taifa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ona mgogoro wa nafasi. Mungu akiweka nafasi kwako, inaanzia katika familia yako, alafu inahama. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Yusufu, ile ndoto ya kuinamiwa, ukitafsiri utasema ni ndugu zake watamuinamia. Lakini mwenye authority, mwenye mamlaka katika nafasi, ndio watu they bow down, wanapiga magoti na kumsujudia na kumwinamia. Kwa Yusufu hakuelewa ya kwamba nafasi ile itakuwa katika familia mpaka taifa lingine. Maandiko yanasema Yusufu akauzwa, na alipouzwa ndugu zake walichukua kanzu ile special, vazi lililomtofautisha, wakapelekea baba yake. Baba yake akawa analia akiamini Yusufu hayupo. Vazi lilibeba ishara. Baba analilia ishara, haipo. Halilii nafasi, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba yake analia sana. Yusufu anapouzwa, Anaenda Misri. Anapofika Misri Yusufu, kumbuka Yusufu ameuzwa akiwa ana nafasi. Ila nafasi bado haijawekwa mahali pake. Mungu anaweza akakutengeneza akakupa nafasi katika uchumi, nafasi katika biashara, nafasi katika utawala, ofisini, mahali popote. Alafu akawa bado hajakuweka kwenye nafasi, akawa bado hajakuthibitisha kwenye nafasi, ila akawa amekualika kwenye hiyo nafasi. Kuna tofauti ya kualikwa kwenye nafasi na kukabidhiwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuajiliwa, watakupa muda wa majaribio. Inaweza ikawa ni miezi 3 au miezi 6. Alafu baadaye ndo unakuja kukabidhiwa nafasi hiyo uliopewa ajira. Ndio maana kila nafasi inabeba majukumu yake. Kwa Yusufu bado hajakabidhiwa nafasi, sababu bado hajapewa majukumu, lakini ndani yake nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mgogoro wote uliokuwepo kwa Yusufu ni mgogoro ambao alikuwa nao akiwa bado yuko kwenye majaribio. Tofautisha vurugu za maisha ambazo unakutana nazo kwenye uchumi wako wakati ukiwa bado uko kwenye majaribio. Kwa sababu kwenye majaribio unaweza ukapata au ukakosa. Ndio maana vita ya kwenye majaribio ya kuwa na 100,000 ni tofauti na vita ya tayari ukishakabidhiwa ukiwa na milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anapelekwa utumwani, alikuwa kwenye majaribio. Anaenda kwenye majaribio nje ya ardhi ya kwao. Akiwa utumwani Yusufu, kumbuka kilichouzwa ni Yusufu, lakini kilichouzwa ni ile nafasi ambayo ilikuwepo ndani ya Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alipouzwa akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa. Nisome Mwanzo 39 mstari wa 5 na wa 6.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 ule mstari wa 5 na wa 6. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Yusufu ni mtumwa, ni mjakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mjakazi. Akawekwa kuwa msimamizi, maana yake mwangalizi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kisababisha Yusufu apewe uangalizi? Kwa sababu ndani ya Yusufu ule ndio mwelekeo wake wa kuwa kiongozi. Nyumbani kwao hawaku acknowledge baraka ya Yusufu. Kwa hiyo katika nyumba ya mzee Yakobo hawakuwahi kuona baraka ambazo ziko ndani ya Yusufu, sababu bado Yusufu alikuwa kwenye majaribio, lakini bado Yusufu hakupewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu anaenda katika nchi ya Misri. Anapofika Potifa anapompa nafasi ya kuwa msimamizi wa nyumba. Ghafla nyumba ya Potifa inaanza kubadilika. Kama Potifa alikuwa akifanya kazi mwisho wa mwezi anapata milioni 3, ghafla anaanza kupata milioni 15. Alafu Potifa anagundua Ni kwa sababu nani na msimamizi mkuu anayeitwa Yusufu. Toka Yusufu amekaa, amekuja kuwa msimamizi katika hii nyumba, vitu vinabadilika. Ni sawa ukiwa na msaidizi wa kazi nyumbani, unamwajili, unampa kuwa msimamizi wa nyumba, alafu ndo grasi zinavunjika kila siku. Alafu nyumba siku zote mlikuwa mna amani, ndipo nyumba inaanza kukosa amani. Watoto walikuwa waumi, ndivyo ghafla wanaanza kuumwa. Jua kabisa kuna mtu umempa nafasi katika nyumba ambaye kilichopo ndani yake ni tofauti na kilichopo katika nyumba yako. Unashangaa katika ofisi kuna mtu kabla hajaja na akapewa nafasi ya kuwa msimamizi. Ofisi nzima mlikuwa mnacheka kwa amani, yeye ameingia tu ndio vurugu zinaongezeka kazini. Kwa hiyo huyu Yusufu ameingia kwenye ile nyumba, mibaraka inaongezeka katika nyumba ya Potifa. Kwa hiyo Potifa anashangaa kila siku ana excel, kila siku anaongezeka. Kwa nini anaongezeka? Yusufu yuko ndani. Nyumbani kwao hawakuitambua nafasi ambayo ipo kwa Yusufu. Right, mzee Yakobo angeitambua, angemfanya kuwa msimamizi wa mifugo, mifugo yote ingeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake nao walishindwa kutambua nafasi ya Yusufu, na wao wakamuuza Yusufu. Kwa hiyo Yusufu anapewa nafasi ya kuwa mwangalizi. Kila kitu kinaongezeka katika nyumba ya Potifa. Na maandiko anasema Yusufu hapa mstari wa 6, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Maana yake kwa nini aliacha yote mkononi mwa Yusufu? Maana yake aliacha chini ya nguvu ya utawala wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya utawala wa nani? Wa Yusufu. Wala hakujua habari za kitu chochote chake. Maana yake katika picha ya nje mwenye nyumba ni Potifa, lakini anayesimamia nyumba, mtawala, Yusufu. Kumbuka muda wote huu Yusufu yuko kwenye majaribio, bado yuko kwenye majaribio. Mungu akitaka kumpa mtu nafasi anaweza akamfanya kuwa kiranja shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, Mungu akipanda nafasi ndani ya mtu, hiyo nafasi lazima ije automatically, haihitaji mtu atumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata we kuolewa hautakiwi kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo nguvu sasa tumia sana zimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu, chakula alichokula tu. Maana yake akila wali atagundua nimetafuna nini. Akila sembe atagundua nimekula nini. Akila samaki atagundua nimekula nini. Maana yake kila kitu kilikuwa chini ya nani? Ya Yusufu. Maandiko yanasema na Yusufu alikuwa mtu mzuri mwenye uso mzuri. Siku zote Biblia ikisema alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri, maana yake Yusufu kuwa mzuri, ndani yake alibeba kusudi. Uso mzuri alibeba utisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Potifa alikuwa akimwangalia Yusufu hivi. Kwa hiyo katika jaribio alilokuwa nalo anakutana na mtihani mzito wa kumbadilisha darasa. Tena mimi taratibu na vizuri unielewe. Anaingia katika mtihani mzito wa kubadilishwa nini? Darasa. Anapoingia katika mtihani mzito wa kupandishwa darasa, kumbuka Mungu akiweka kitu ndani yako, mitihani ya uwezo ukaikwepa. Mitihani ya uwezo ukaikwepa. Vurugu huwezi kuzikwepa. Anakutana na mke wa Potifa. Mke wa Potifa anampenda Yusufu. Na si kwamba mke wa Potifa alimpenda Yusufu. Kwa ile ni lazima ilikuwa ni miungu Ya nchi ya Misri iligundua kabisa kuna kitu kimeingia kwetu. Kwa hiyo kama kimeingia kwetu lazima tukiondoe. Kumbuka bado Yusufu yuko kwenye majaribio. Kwa hiyo katika majaribio yale, maana yake kama ni TV tungesema tuna test signal. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni hatari sana ukawa na milioni 100 benki ukasema tayari. Kumbe upo kwenye majaribio ya utajiri na heshima. Ndio maana ukianza kuona mvua za baraka usikanyage watu kwenye vichwa. You have to be humble. Yaani ndio maana kama ulikuwa ukiomba na wenzako vitu havitokei, alafu vitu vikaanza kutokea, usitafute kwanza ukilanja mkuu wa kwenye maombi. Kaa na Mungu vizuri, umuulize Mungu, una test signal au umenipa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa tu ulikuwa ukiposti gauni 5 zinauzika, alafu ukafikiri ya kwamba mitambo imekubali, kafungue duka. Ndipo unakuta mwezi mzima haujauza. Biblia yangu inaniambia Yusufu aliushinda ule mtihani. Alafu Yusufu akaenda gerezani. Kumbuka bado Yusufu yuko kwenye testi. Kumbuka kuna nafsi karibia 70 zinatakiwa ziingie Misri. Na kabla hazijaingia Misri lazima awepo atakayeziandalia eneo Misri. Siku zote Mungu akiachilia nafasi kwa mtu kwenye maisha, maana yake huyo mtu kuna vitu vinamdai. Ni lazima kazi yake kubwa ni kuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bora uwe mlaji kuliko kuandaa. Kwa miaka yangu hii ya kumtafuta Mungu na kumlilia Mungu, mlaji ana faida, mwandaaji ana shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, mlaji ana faida. Kuna vitu unatafuta leo, mlaji hata hajafikirika kuzaliwa bado. Siku moja tuko kwenye ibada hapa, nakumbuka nikasogea paka kule nyuma. Mimi waga natembeaga kweli humu ndani. Paka waga siku nyingine naota usiku nimelala naota natembea kanisani. Ah, chomoka. Maisha haya. Nikiwa kule nikasema kuna mtu mama yako namuona anasafisha kanisa. Anasema Mungu usisahau uzao wangu. Na una premature death. Watu zaidi ya watatu walifunguliwa from premature death. Lakini ni nini? Kuna siku mama yao aliitengeneza nafasi, alisafisha kanisa madhabahuni. Ndio maana kwenye kumtafuta Mungu usikate tamaa, sababu kuna mengine wewe hautayaona na kuhakikishia hauta, ila wanaokuja wata. Sasa kuna vitu Mungu atakupa kama vile Vodafasta, lakini kuna vingine ambavyo you have to pay the price. Hapa kwenye kulipa gharama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa Israel wako huko na Yakobo, Yusufu yuko gerezani. Ukisoma Mwanzo 39:21, maandiko yanasema Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Toka lini mfungwa anapata kibali machoni pa mkuu wa gereza? Yusufu anapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Maana kwa tafsiri nyingine, mkuu wa gereza macho yake yalifunguka, hata kama ya kufunguka yote, akasema katika wafungwa wote nilionao huyu ni wa tofauti. Mnaweza mkawa wote mmefungwa kwenye uchumi, lakini aliyeshikilia gereza la uchumi akiwaangalia wote Anasema huyu ni kiboko. Ndio maana wote mnaweza mkawa mko kwenye gereza la kutafuta kazi, lakini wengine wakapauka. Wewe ambaye umepata kibali kwa mkuu wa hilo gereza la uchumi, haukosi 10,000 mfukoni. Nirudie tena. Mnaweza mkawa wote mpo kwenye gereza la kutokuolewa. Nitoke huko. Wote mnaweza mkawa kwenye gereza la uchumi, lakini mkuu wa gereza akasema pamoja na yote haya, huyu. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba kila mtu akikuangalia you are smart. Uso wako uko smart. Watu wakiona wanaona kusudi lako la uchumi ndani. Kwa hiyo kuna mtu hata akifikiria kukupa 10,000 anasema hapana, wacha nimtumie raki, nimsupport. Kwa unashangaa hauna kazi lakini hujawahi kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Hauna kazi, hujawahi kulala njaa, umepata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hatari sana ukaishia tu kwenye kibali cha machoni pa mkuu wa gereza. Kwa sababu kuwa gerezani hapakuzuii wewe nafasi yako kufanya kazi ukiwa upo gerezani. Sababu Yusufu yuko gerezani, anakutana na mtu mwingine ambaye naye yuko gerezani. Na huyu ambaye yuko gerezani ni mtu ambaye yuko karibu na mfalme. Na Yusufu hakuelewa kama huyu mtu yuko karibu na mfalme. Yusufu yuko gerezani, anatafsiri ndoto. Anapotafsiri ndoto anamwambia usinisahau. Lakini kumbuka Yusufu yuko gerezani, lakini aishi maisha kama wafungwa wengine. Haimaanishi hauwezi ukapitia kwenye gereza. Wakati nahubiriwa kuokoka nilijua nikiokoka mambo ni shwa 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 shwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wengine ambao ndio umeokoka, unajaribu unasema mambo ni shwa shwa shwa. Unajaribu kufunga. Ilikuwa nikifunga ikifika mchana hali nyumbani nachukua Sprite na changanya na maji na kunywa. Nipate tu test ya nini? Tumetoka mbali. Lakini kuna siku ambayo ilibidi nijitenge nikafunge saba kavu. Sikuambiwa na mtu kafunge saba kavu. Gereza. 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 Sitasahau. Nilienda kufunga saba kavu. Gereza limekubana mpaka unaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu gerezani na kazi yake. Kazi zetu gerezani haziwezi zikalingana. Alafu niko gerezani lakini nikiombea mgonjwa anapona. Niko gerezani nikimtamkia mtu kinaenda, lakini hali yangu haibadiliki. Ninaishi tu. Ninaishi tu. Kuna wili na wili kwa kipindi kile. Lakini kukuwa gerezani hakukuzuia kazi kufanyika. Kuwa katika gereza la uchumi halizuii hautaitwa kwenye kazi ukapata ajira. Ndio nimesema kuna watu magereza yao wanapata kazi, wengine hawapati kazi, wako gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikiri Yusufu hakuwa na Mungu? Unafikiri Yusufu hakuwa na Mungu? Mungu alikuwa naye. Ndio maana siku zote mheshimu sana mwenye Mungu ndani na yuko gerezani, kwa sababu hiyo ni jaribio lake la pili na la mwisho. Yusufu anatafsiri ndoto, anasaulika. Lakini nikasoma right, yule mtu angemkumbuka wakati tu ametoka, kuna kitu kingekosekana. Kwa hiyo Yusufu yuko gerezani, anatafsiri ndoto ya mtu, anatoka, yule mtu anamsahau. Unaposaidia watu ukiwa gerezani wakakusahau, don't worry.
Narudia tena, ukisaidia watu ukiwa gerezani wakakusahau, don't worry. Kwanza imeandikwa amelaaniwa mtu yule. Mimi watu wote walio karibu na mimi lazima nawapitishaga shule ya kutokuniamini mimi, kumwamini Mungu. Na sio wote ambao waga wananielewa kwa wakati huo. Sababu nimejifunza kwenye maisha yangu, kumwamini mtu utaishia kupata disappointment. Iko ni kitu nimejifunza sana kwenye maisha yangu. Na siku zote ukijifunza hivyo, utamtafuta Mungu kwa juhudi na kwa bidii. Wote tunamtafuta Mungu, ila tunatofautiana stamina. Na stamina ya kumtafuta Mungu haipo kama hakuna juhudi. Na Mungu hatafutwi kwa matukio. Mwenye ufahamu na aelewe hayo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana nitashangaa sana Mkristo ambaye anaacha kuja kanisani kwa sababu mchungaji hajamsalimia alipomwona nje ya geti la kanisa. Wapo. Kwa sababu katikati ya kumtafuta Mungu, adui naye atahakikisha na kuondoa. Yusufu anatafsiri ndoto, anasaulika. Lakini Yusufu hamchukii aliyemsahau. Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa wakati. Mfalme anaota ndoto. Na mfalme anapoota ndoto, sema ehe. Karibu darasani sasa. I will just use like 15 minutes or 20 minutes. Kuna concept hapa nataka unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sitasoma hiyo vifungu, na kisha mwishoni nitakutajia uvinoti. Sawa. Yusufu anaitwa atoke gerezani. Mwanaume aliyepata kibali kwa mfalme anapoitwa atoke gerezani, anaelewa huu ni msimu mpya. Kwa hiyo kama ni msimu mpya, sitakiwi kwenda na mandevu haya ya gerezani. Sitakiwi kwenda na nguo ya gerezani. Kwa kuwa alikuwa na kibali kwa mkuu wa gereza, Yusufu ananyoa ndevu vizuri, ananyoa nywele vizuri, anabadilisha vazi. Kwa nini anabadilisha vazi? Kumbuka, ili anunuliwe huku, ilibidi lile vazi litolewe na ndugu zake, liwekwe damu, lipelekwe kwa. Kwa hiyo waliomvua vazi ndugu zake walifanya prophetically, pasipo wao kufanya kujua wanafanya kinabii. Kuna watu wanaweza wakakuvua vazi lako, wakakuvua vazi wakifikiri wanakuangusha, kumbe wanafanya prophetically. Kwa hiyo Yusufu na yeye anatumia the same concept prophetically. Anasema naenda kwenye msimu mpya. Kwa hiyo kama naenda kwenye msimu mpya, siwezi kwenda na vazi langu ile gerezani. I have to change. I have to change. I have to change. I have to change. Yusufu anavua vazi, anavaa vazi lingine, anaenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi. Mfalme baada ya kuota ndoto, Mwanzo 41 mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, nchi nzima ya Misri, Yusufu ameingia kama mjakazi, lakini Mungu wa Yusufu hajulikani Misri. Na Mungu alikaa mahali akafika akachoka, akasema haiwezekani Misri yote hii Mungu wa Farao ndio apige kelele. Na kumbuka katika nchi ya Misri palikuwepo na kiti cha enzi cha Farao, sio kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Yusufu anapoenda kwa Farao, kumbuka waganga wote wenye hekima wote walishindwa kutafsiri ndoto. Yusufu anapofika Amebeba nafasi, bado yuko kwenye majaribio, lakini bado nafasi yake haipo katika nchi ile. Bado Mungu hajamuweka kwenye ile nafasi, lakini Mungu ameishikilia nafasi, lakini bado hajaisimika Misri. Sasa ili Mungu aisimike nafasi Misri, anatakiwa afanyaje? Ni lazima Farao aote ndoto, ndoto ambayo itakosa majibu. Yusufu anapoenda kwa Farao kutafsiri ndoto, kwa tafsiri nyingine ya kiroho nayokupa leo, ya kwamba ni Mungu alikuwa anataka kuweka mwisho wa utawala ule wa Misri. Kwa hiyo ili aweke mwisho wa utawala ule, ni lazima ampeleke Yusufu. Maandiko yananiambia hivi, Yusufu akaenda kwa Farao. Waganga wote waliopewa nafasi wameshindwa. Yusufu anapofika kwa Farao, kumbuka Yusufu yeye hatokei pale katika nchi ya Misri, anatokea kwenye kabila 12 za Israeli. Kwa lugha nyingine, Yusufu ni mgeni katika ile nchi. Yusufu ni mgeni katika ile nchi, tena ni mjakazi, tena ana kashifa ya kutaka kubaka aliyotengenezewa. Kosa si la kwake likageuzwa kuwa la kwake. Kwa Yusufu amepitia training nzito, mafunzo magumu sana. Maandiko yanasema Farao anamwita Yusufu ili ampe tafsiri ya ndoto. Yusufu anatoa tafsiri ya ndoto. Kitu gani kilichotoa tafsiri ya ndoto? Mwelekeo wa uongozi ambao ulikuwepo ndani ya nafsi yake toka anazaliwa, toka anazaliwa. Maandiko yananiambia karabasa, Jesus help me, mandoko ya manda. Mungu anatumia ugomvi, maana ile haikuwa lugha ya amani, ni lugha ya ugomvi, lakini ambayo ilionekanika ndani yake kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi sielewi wacha Mungu ambao wanaogopa kupitia kwenye nyakati ngumu. Yusufu. Unafikiri wafanyakazi wote waliokuwa wanaripoti kwake kwenye nyumba ya Potifa, wakati mke wa Potifa analalamika, ninaamini hata kuna wengine walitoa ushahidi wa uongo. Nenda maofisini, watu walionyoka wanapotengenezewa kisa ili wafukuzwe, utashangaa hata mtu ambaye hawaingiliani kwenye idara anaanza kusema tulijua tu. Unashangaa yule mtu anajua, tulijua tu biashara yake itashindikanika, tulijua tu yule anatumia uchawi, anajifanya anasikia Biblia lakini ni mchawi, tulijua. Mimi wakati zamani ilikuwa nasimama kwenye ibada masaa 4 au 3 maombezi. Kwa shati nalolivaa linaloana, kwa naenda kubadilisha na vaa lingine. Kumbe nikibadilisha shati kuna watesi wangu wanasema ninaenda kuongeza nguvu. Sasa mimi najiuliza, ningekuwa na hizo nguvu ningekuwa nateseka mimi kukesha kila siku usiku. Nateseka kwa ajili ya nini? Kwamba naenda kuongeza nini? Nguvu. Sasa najiuliza hizo nguvu naziongezea wapi? Si ningekuwa tu nasimama nasema hey. Lakini napigika. Napigika mpaka unalala mwili wote umechoka. Kwa sababu mwisho wa siku I'm still human being. Ni mwanadamu, naipumua na nikaambiwa nabadilisha, yani nikibadilisha shati. Sasa na kichwa changu mimi kinajijuaga chenyewe. Nikasema siwezi kuacha nikapata kuumwa kifua kwa sababu ya maneno yao. Nikawa naendelea kubadilisha. Kwa nikaitwa kwenye kikao naulizwa, tupe source ya wewe kubadilisha. Na unanioje wanatumia mpaka mifano. Mbona siku kuna mchezaji fulani alikuwa anatumia madawa ya kulevya, akabanwa kwenye shughuli tume ya michezo, akakubali, akafungiwa kwa muda. Akawa wewe hatutakusimamisha, ila tupe tu source. I have been through some issues. Nilikutana na mengi kwenye hilo gereza. Tuendelee. Lakini katika yote sikumwacha Mungu.
wala sikumtenda Mungu wangu dhambi. Biblia inasema akaenda. Unafikiri aliyowaacha huku nyuma waliomwaccuse wakashangaa, huyu haendi tena kwa Potifa, anaenda kwa bosi ambaye Potifa anaripoti. Nani? Farao. Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Alafu maandiko anasema mwenye roho wa Mungu. Na Mungu anayeandikwa hapo sio wa herufi ndogo, ni Mungu wa herufi kubwa. Maana yake Mungu anatumia ugomvi kwa sura ya amani kutengeneza nafasi yake ya utawala yeye Mungu katika nchi ya Misri kupitia Yusufu. Kuna mahali nataka twende. Ndio maana usishangae katikati ya miungu iliyoko kwenye nyumba yenu, katikati ya miungu iliyoko ofisini, kuna watu wamekaa ofisini na wameaminika wao hawaguswi. Alafu Mungu anakupeleka kwa mtu huyo huyo ambaye unaambiwa ni mchawi sana ofisini. Usimkimbie ukamkemea ukasema huyu nimeambiwa ofisi nzima ni mchawi, kaa naye karibu. Ni mchawi kwao, sio kwako. Unashangaa kwenye biashara, kuna biashara watu wote wanamwogopa kwa uchawi. Alafu Mungu anakuambia kaa naye karibu, jua kuna ndoto huyu atashindwa kuitafsiri. Alafu wewe ukitafsiri hiyo ndoto iliyoko kwake, Mungu atakupa nafasi hapo hapo. Maandiko anasema Yusufu, Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Maana yake kwa lugha nyingine, kiti cha Farao kinatoa heshima katika kiti cha Mungu aliye hai katika nchi ya Misri. Na nikokwambia haiwezekaniki nafasi ulionayo wewe ikakaa katika kiti cha madhabahu ya familia yenu kwa lugha ya amani, lakini ndani yake kuna ugomvi. Karabasata. Watu wengi tunapenda chakula kiive, lakini hatutaki kuwa sababu ya kutengeneza chakula. Tunapenda tuone Mungu akitubariki, lakini nakwambia kuna baraka ya trilioni, baraka ya bilioni, ni lazima iende itengenezwe kwa mtu mmoja kutafsiri ndoto. Katikati ya miungu, kiti cha Mungu kikawekwa. Ule ukasema na miaka 45 sijaolewa mpaka leo, nitaolewa nini? Kumbe Mungu anataka wewe ndio utengeneze katikati ya miungu iliyoko, wewe ndio utengeneze kiti cha ndoa katika ukoo, katika familia. Maana Mungu anajua ukitengeneza iko kiti kuna mabadiliko yatatokea. Utashangaa kwa nini unapitia changamoto za magonjwa. Kumbe Mungu anataka utengeneze kiti cha uzima kiweze kuwepo katikati ya miungu iliyopo. Kwa hiyo ni mchezo wa mahesabu tu. Mungu aliona mbali akasema yuko Yusufu, kwa hiyo akienda kule atatafsiri ndoto. Fikiria Farao angemuuliza tena, angekwambia sina haja ya kutumia wachawi, sina haja ya kutumia waganga, sina haja ya kutumia watu wenye hekima, kwa sababu nimempa mtu pete ya utawala. Farao anampa pete Yusufu. Kwa nini Farao anampa pete Yusufu? Si kitu cha kawaida kwa mfalme. Anampa tena mtu ambaye ni mgeni, si mzaliwa, anampa pete. Karabasata. Kwa lugha nyingine, anagonga muhuri wa nafasi. Alafu Farao anasema, Yusufu, nchi nzima itaenda kwa neno lako. Kwa lugha nyingine, si kiti cha Farao kitakachoongoza, bali ni kiti chenye utawala cha Mungu ndicho kitakachoongoza. Soma Biblia yako vizuri, itakwambia ya kwamba ilipofika muda huo, Farao anavua pete, anampa, anamwambia sijawahi kuwa na hii nafasi ya kuwa na waziri mkuu, ya kuwa na mtendaji mkuu. Maana yake, sikiliza Yusufu, I don't care wewe unatokea Nchi nyingine, lakini ninakuhitaji hapa. Kwa hiyo Yusufu, sikiliza, nchi yote itaenda kwa neno lako, sio kwa neno langu Farao. Oh my God. Ah. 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 Manda kama sandaya. Orandaya masokotaya. Robo soko randaya manda. Korobo sakataya. Maana yake Farao atabaki kwenye kiti chenye nyoka, lakini Mungu ameweka kiti. Mwenye kiti si Yusufu, mwenye kiti ni Mungu cha utawala. Kuna kitu Mungu alitaka akifanye kwenye ile nchi, kwa ili akigeuze kwenye ile nchi ni lazima muweke Yusufu. Sasa yamkini unaweza kawa ni Yusufu, uko kwenye nyumba ya Potifa. Ni Yusufu unanisikiliza, uko kwenye gereza. Ni Yusufu unanisikiliza, unatakiwa utafsiri ndoto. Anatakiwa kutafsiri ndoto, hanaga haraka sana. Korobo sakataya. Yusufu, maandiko anasema Farao anamwambia nchi yote hii nimekupa. Maana kwa lugha nyingine, mimi ninabaki kuwa mfalme kivuli, lakini unabaki kuwa mfalme. Maana yake Mungu wako Yusufu. Ndio maana Farao kauli yake ya kwanza alisema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye ndani yake kuna roho wa Mungu? Maana yake kwa lugha nyingine, Farao, kiti cha Farao kinamheshimu Mungu wa Yusufu. Na huyu Mungu wa Yusufu alichokuwa anakitaka ndani ya Yusufu ni kutengeneza kile kiti. Mandarabasa. Kumbuka focus ya Mungu ni kuweka mwisho, ni kuweka mwisho, ni kuweka mwisho, ni kuweka mwisho. Wewe ungetaka kujiuliza kwa nini tu Farao angemwambia umetafsiri ndoto, basi nimeondoa kifungo ulichokuwa nacho, rudi kwenye nchi yako. Kwa nini Yusufu akurudishwa kwenye nchi yake? Kwa nini Yusufu Farao anamwacha hapo hapo? Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anaweza akameweka kazi kubwa sana ndani yako, na usifikiri hiyo kazi itachanua kwa namna rahisi sana. Kuna saa Mungu anataka uende katikati ya mahali ambako kuna miungu, katikati ya mahali ambako kuna nguvu za giza, katikati ya mahali ambako ni pagumu. Nenda kawaulize wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakati wanatengeneza ile mikate, wangekuambia maandalizi ya ile mikate mpaka ikawa mitamu, wangekuambia ilikuwa ni shida sana. Wakati wito unachemka ndani yangu, kipiga jicho nyumbani, hakuna hata mtu mmoja anayejua kusema kwa jina la Yesu pepo toka. Kama unajua kusema ni desturi. Maana yake ndani yangu nilipaswa kuandaa kiti, nafasi hii ya ukuhani. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja maisha yangu nimeyaweka rehani kwa ajili ya kuandaa. Siku zote Mungu akitaka uandae, unaweka uhai wako rehani. Yusufu anaweka uhai rehani, lakini mwisho wa siku Farao anamwambia nchi hii yote nimekupa kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako watu watakufuata, kwa neno lako kila mtu atakusikiliza. Kumbuka Farao hapo ashaambiwa ya kwamba kuna ajenda ya majira na kuna miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo Farao anasema mimi sijatatua hiyo ndoto, nimeshindwa kutafsiri ndoto. Wewe uliyetafsiri ndoto ndio nakupa kuitawala nchi. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mahali umekata tamaa kupambana, kumbe una nafasi yako hapo. Unatakiwa ukomae hapo hapo, utulie hapo hapo, ili nafasi yako iweze kuheshimika. Farao anamwambia utatawala. Farao ana protect kiti chake cha enzi. Miungu ya Farao inashindwa kutambua ya kwamba Mungu aliye hai ameingia kwenye malango ya nchi ya Misri. Maandiko yananiambia kwa lugha ya ajabu sana, Yusufu anabeba sauti Na siku zote kwenye utawala ni sauti inatafutwa. Yusufu anakuwa na sauti katika nchi ya ugenini. Maandiko anasema Yusufu akiwa yuko kwenye ule utawala, nchi yote ya Misri inampa heshima. Anapewa paka na mke. Anapewa paka na mke. Nenda kwenye nchi ya Kiarabu na wewe ni Mswahili, alafu kaoe kule kama atakupa mtoto wao. Nenda India alafu kaseme naenda kuoa India na wewe ni Mswahili mwenzangu hapa. Maana yake kwa lugha nyingine, culture ya Misri ilikuwa hairuhusu mgeni kujitwalia mwana kondoo. Nataka nikuvuruge kidogo hapa. Maandiko yananiambia Yusufu kukaa kwenye kila kiti, ndugu zake wakaenda. Kama ndugu zake walienda, kwenye kitabu cha Kutoka 1 mpaka 8, maandiko yanasema nafsi zilizoingia Misri ndio hizo. Alafu maandiko yanasema akafa Yusufu, akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Nataka nikuulize, yule Farao aliyeinuka tena, unafikiri hakujua ya kwamba structure nzima ya ule uchumi wa Misri ulijengwa na Yusufu? Kumbuka Yusufu akiwa amekaa kwenye ile nchi, alihakikisha anawatengenezea ndugu zake eneo la mifugo linaitwa Gosheni. Sikiliza, Yusufu alipokaa kwenye nafasi ile ya utawala, protection aliyokuwa nayo ilimlinda yeye kwenye nafasi ile. Wale ndugu zake walishindwa kukaa kwenye ile protection. Ndio maana unaweza ukawa kuna mtu amekaa kwenye utawala alafu koroboshata na ndugu zake wasielewe ya kwamba kuna siku ataondoka. Kwa hiyo kama kuna siku ataondoka, si jukumu lake kutushikilia, ni jukumu letu sisi kumtafuta Mungu ambaye alimuweka Yusufu kwenye utawala. Wewe unafikiri huyu Farao aliyeinuka asiyemjua Yusufu, unajua, unafikiri hakwenda kusoma vitabu aone hisani, amtendee hisani? Ni lazima alijua uchumi wa nchi haujajengwa na Wamisri, umejengwa na Yusufu. Ndio alikuwa na sauti. Yusufu anakufa, vizazi vya Israeli vinabaki Misri, lakini vile vizazi walikuwa ni wazembe. Walikuwa ni wazembe ambao walishindwa kushikilia nafasi ile aliyokuwa nayo nani? Yusufu. Maandiko yananiambia nyuma, ndugu zake Yusufu walipojua ya kwamba yule ni Yusufu ni ndugu yao, na baba yao Yakobo alipokufa, wakajua ni msimu mpya umeingia. Kwa hiyo akasema yamkini tunakaa Gosheni kwa sababu ya hisani ya Yusufu, ya Yakobo baba yetu. Maandiko yananiambia wote wakaenda kwenye miguu ya Yusufu, wakamwambia Yusufu, tunasalenda, tuko chini ya miguu yako. Kwa lugha nyingine, sisi na kizazi chetu we surrender, tunajikabidhi kwenye utawala wako, tulinde. Walijikabidhi kwenye utawala, lakini hawakuijua kinga ya Yusufu ni nani. Unashangaa kwenye familia kuna generation blessing zipo, kuna baraka za vizazi zipo, alafu watu wanainuka hawana hizo baraka. Kwa nini? Kwa sababu kwa lugha nyingine, kwa Yusufu kuwa mtawala katika ile nchi, ilitakiwa hata kizazi cha kwake yeye, cha kwenye viuno vyake, vibebe ule utawala. Karabasata. Umeona wapi wewe? Sikiliza, waziri mkuu wa nchi hii, wastaafu wote waliokufa bado familia zao zinalindwa na serikali. Kwa nini bado familia zao zinalindwa na serikali? Hawapo kwenye nafasi, wamekufa. Ila kinga walioiwekea kiapo bado inawalinda. Kwa ni lazima iwabebe watoto wao, watoto wao, watoto wao, watoto wao, watoto wao, watoto wao, watoto wao. Nenda leo, Mama Maria Nyerere ana mlinzi, ana gari yake, akiumwa atatibiwa vizuri. Kinga. Kinga. Kwa hiyo na kizazi chake nacho kina kinga.
Nendeni pamoja, utasikia kwenye utambulisho, utasikia tuna wajukuu hapa wa hayati. Sasa nyinyi kwenu. Sababu maandiko yanasema aliinuka, hamna mahali paliponisumbua kama hapa. Na nikaliangalia kanisa na mahangaiko tulio nayo. Maandiko yanasema aliinuka Farao asimjua Yusufu. Kuna watu kesho nikifanya maombi hapa, you will see. Kwa sababu alitengeneza nafasi kwa gharama na Mungu akampa. Maana yake Mungu alitegemea uzao wote ulioingia pale watamchukulia Yusufu kuwa ndio njia yao, lakini wataishikilia kinga. Kinga ni ipi ya Yusufu? Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna watu leo mnapambana kutafuta, kumbe tayari kuna generation blessing zipo, kuna baraka za vizazi zipo kwenye uchumi, kuna baraka zipo kwenye ndoa, kwenye maendeleo, kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Lakini kuna watu walipoteza hapa katikati. Alafu bado unakuja kwenye maombi unasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Fikiria Yusufu alikuwa ni waziri mkuu, anaacha familia nzima wanakaa kwenye utumwa. Fikiria ni gharama gani Mungu alitumia kumtengeneza Yusufu. Mimi nakwambia kuna Yusufu wa nyumbani kwenu ameoza kwenye ardhi, lakini kama nafsi yake inazungumza na kuona, akiona hali mlionayo kwenye familia anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajikuta mimi ni mpendwa, alafu kuna agenda, mambo mazito mazito anakuja, unayaachia njiani, unapoteza stamina. Unasema aha, ili wacha tu apambane na hali yao, na mimi napambana na vya kwangu hivi. Mambo yenyewe yalivyo siku hizi. Maandiko yananiambia kwenye hii Kutoka 1-8, aliinuka Farao asiyemjua Yusufu. Lakini lazima huyu Farao alisoma kwenye historia akagundua taarifa za Yusufu. Kwa hiyo kama aligundua taarifa za Yusufu, maana yake alitakiwa awalinde. Lakini huyu Farao ni lazima alielewa kuna kiongozi wetu alikaa akaondoa nguvu ya wachawi na waganga. Ndio maana na yeye akasema wacha nirudishe waganga wachawi. So Biblia yako, baada ya Yusufu kukaa kwenye kile kiti, kwenye nafasi ile, hauoni tena Farao akiita waganga na wachawi. Lakini huyu Farao mwingine alipokuja, alipohakikisha anaiondoa, anaifisha, anaiondolea nguvu Mungu anamonda, anafisha. Kufisha ni kupunguza nguvu, ni kuondoa nguvu. Kwa hiyo nguvu inabaki kwa asilimia ndogo sana, sio kama zamani. Alihakikisha ili aondoe nguvu, auwe watoto wa kiume, auwe watawala. Kumbe shida ilikuwa kwa hao wanaoenda kuwa watumwa. Walishindwa kushikilia nafasi. Walishindwa kushikilia nafasi. Kwa hiyo kama walishindwa kushikilia nafasi, nilienda kuhubiri kwenye makanisa fulani, unafika unakwambia, kabla yule mchungaji wetu hajaondolewa hapa kwa kashfa, ukiingia tu getini unasikia uwepo wa Mungu. Fellowship ziko active muda wote. Alafu unawauliza sasa hivi, mchungaji alikuja mwingine sasa hizi hata habari hana. Shida sio kwa mchungaji aliyekuja. Kuna kipindi Mungu aliwapa mtu mwenye upako na mwenye authority, ila mlishindwa kuishikilia nafasi yake. Mlishindwa kumwombea kwa mzigo. Mlishindwa kumtetea kimwili na kiroho. Kwa hiyo Mungu ameamua amuondoe, na hasara sio kwa aliondoka, hasara kwenu. Kama hasara ingekuwa kwa Yusufu asingestawi. Hasara ilikuwa kwa ndugu zake. Njaa ilipokuja wakamtafuta. Sijui mwenzangu, unapoingia kwenye maombi unaingia na ajenda gani?
Lakini hakuna kinachoweza kufanyika kwenye maisha ya kiroho pasipo nafasi. Pasipo nafasi. Pasipo nafasi. Farao anasema watoto wote wa kiume wauawe. Nini Farao anachotaka kukifanya? Nafasi. Ndio maana Musa aligoma. Akamwambia Mungu, nipe uhakika napoenda kwa Farao utajulikana kama Mungu yupi? Kwa sababu tayari Musa amekaa kwenye ufalme wa Farao, ameona waganga wakitambika, wachawi wakipishana. Kwa alijua kabisa, Mungu, usiponiambia nikienda kwenye Mungu wa Farao nitaenda kwa jina gani, siendi. Kuna viwango vya vita vya miungu hauwezi ukavikabili pasipo nafasi. Hawa Israel wanaingia kwenye utumwa si kwa sababu Yusufu aliwaacha kwenye utumwa. Wanaingia kwenye utumwa kwa sababu walishindwa kutembea na hisani aliyoiacha Yusufu. Kuna vitu kwenye maisha wewe ni mtumwa leo ni kwa sababu umefail kutambua kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Unashangaa babu yako kijijini lakini alifanikiwa kujenga nyumba ya tope nzuri. Alafu baba zako wote walishindwa kumjengea babu, hata kubadilisha ile nyumba walishindwa. Ni watumwa. Kwa sababu kama anointing ya kujenga ingekuwa haipo, babu asingejenga nyumba ya tope. Kama mamlaka ya kuwa na kiwanja kisingekuwepo, babu asingekuwa na eneo. Kama neema ya kuoa na kuolewa isingekuwepo, bibi yako asingeolewa. Tusiingie kwenye shule kwa sababu yamkini shule ya mkoloni ilikuwa haijafika bado kwenye kizazi cha kwanza. Kuna vitu vimefukiwa, kuna vitu vimenyong'onyeshwa, havina nguvu. Kwa anahitajika Musa wa sasa ili avushe wengine. Ndio maana kwenye familia mnaweza mkawa mko saba, lakini wote hamwezi mkawa mna mzigo unaofanana. Mwingine mzigo wake tu ni anunue gari yake special, maisha yake yaende. Lakini wewe kila ukiangalia unasema hapana, nyumba yetu imekwama kwenye uchumi, nyumba yetu imekwama kwenye maelewano. Unafikiri Yusufu alipokuwa amelala chini kwenye ardhi akiwaangalia Waisraeli, ndio wanaanza kujenga nchi ya Misri, mapiramidi. Unafikiri walikuwa wanajielewa vipi? Mimi nimeenda Misri yote, nimetembea kuanzia Cairo mpaka kwenye boda ya Taba ya kwenda Misri. Pazuri mjini tu, ukienda huko kwingine maisha ni magumu. Lakini nenda kwenye taifa la Israeli, nenda kwenye taifa la Israeli, asilimia yote ni jangwa, lakini wana kila kitu, wana kila kitu. Wewe una shamba la ulisi eka 7, alafu bado you are still under poverty influence. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja kwenye taifa moja, ananiambia niliondoka nyumbani nikafikiri nikija huko maisha yataenda. Nikamwambia Mungu kama kukufanikisha angeanzia kukupa neema kule uje nayo huku. Nikamwambia kuna mahali umekwama, kuna mahali umekwama. Ndio maana nataka nimekuuliza toka jana, unaishi maisha yako au si ya kwako? Kwa Israeli baada ya Yusufu kufa, wanaanza kuishi maisha ambayo si ya kwao. Yale maisha hayakuwa kwenye mkataba wa Yusufu na Mungu, hayakuwepo. Ona kipindi chake kama ndugu zake waliteseka na njaa. Ona kipindi chake kama ndugu zake walipata shida. Wangapi wamenielewa leo? Wangapi wamenielewa leo? Muulize jirani yako, unaishi maisha yako au maisha ya Farao? Niliposoma hivi, mzigo wa kwanza ulionijia Ni wa toba. Natamani hata tukae semina hata mwezi mzima, tuchambue vipengele baada ya vipengele, alafu tuingie kwenye kumlilia Mungu. Najua ukisema mwezi ni mawili, kupwa na kuja. Narudia, hakuna aliyethubutu kutafuta nafasi ambayo Mungu aliitengeneza kwa ajili yake, kwa ajili ya wengine. Kumbuka, Yusufu alianzia kwenye familia akakataliwa. Mwisho wa siku akaja kuwa kiongozi wa familia na kiongozi wa nchi. Ndio maana nenda kwenye utawala wote duniani, kipimo cha mtu kupewa nafasi ya utawala ni kuwa na familia kwanza. Kuna toba natamani tuingie nayo kesho. Ninaisikia ndani ya moyo wangu hiyo toba. Hiyo toba. Hiyo toba. Hiyo toba. Hiyo toba. Toba ambayo kuna wengine Mungu akiwachungulia atakuwa anaangalia mgodi. Anasema hawa mgodi wao umefukiwa sasa. Kwa hiyo wanacheza lede juu ya mgodi. Yaani badala uangukie dhahabu, unaangukia jiwe la kokoto ya Tegeta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maswali matatu. Au tumshukuru Mungu.
Mimi swali langu ni hivi mtumishi. Jana ulitufundisha tukasoma Ezekiel 18. Mimi nilienda nikafuatilia mchana. Nilivyosoma pale Mungu alisema kwamba hata mhukumu mtu kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Kila mtu atahukumiwa nafsi yake kivyake. Sasa mimi nashindwa kuelewa kama kila mtu anahukumiwa kivyake, hasa wengine anatusuje? Yaani au Mungu hawezi kubadilisha, kwa sababu Mungu alisema ukibadilisha njia zako ukaacha yale mambo yote ambayo ndugu zako walikuwa wanafanya, Mungu atahukumu nafsi yako kivyako.
Amen. Nimekuelewa. Swali lingine ni connect yote wakati najibu. Sasa unaposoma Biblia siku zote kuna dhambi ni za urithi ambazo zilipofanyika adhabu ikaachiliwa hapo hapo. Ndio maana Daudi, mtaalamu wa maombi ya toba na rehema, alisema mama yangu alichukua mimba wapi? Usifikiri mama yake walimrepu. Maana yake mama yake alibeba mimba akiwa chini ya utawala wa miungu. Kwa sababu zipi? Naomi kuna kitu alikichakachua huku na Rutu. Wakati wanarudi Bethlehem ya Yuda, mafaili yakakorofishwa. Kwa hiyo yamkini dhambi inayozungumzwa hapo ni dhambi ya jirani yako, sio dhambi ya damu ya kwenu. Kuna kitu kinaitwa nasaba. Adhabu ambayo inaathiri ni adhabu ambayo iko ndani ya nasaba. Ndio maana watu wakioa, ile familia hii kukabidhi familia hii. Ndio maana kuna familia watakwambia usituletee fedha, usituletee mali, lete chakula. Usifikiri unapoambia lete chakula sio mali. Tayari chakula pia ni kiunganishi cha nasaba hii na nasaba hii. Kwa hiyo Geoffrey anapooa kwa kina Sikuzani, nasaba zinaungana. Kwa mateso aliyoko huku na aliyoko huku yanawashambulia pamoja. Kwa hiyo anaposema baba zenu wamekula dhabibu mbichi, maana yake inamaanisha utawala wote ulioko ndani ya hizo damu wanaathirika na hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipokuja anatupa tiketi ya kwenda mbinguni, lakini sio tiketi ya kukwepa adhabu za hapa duniani. Mmenielewa mpaka hapo? Ndio maana maombi ya toba na rehema yaliachwa sana. Kwa nini yaliachwa sana? Kwa sababu tulizania ya kwamba tunapookoka ni kushughulika tu na kwenda mbinguni. Kumbe kuna vurugu ziko hapa duniani ambazo Mungu ni lazima afanye atupatanishe ili utukufu wake uweze kuonekanika kwenye vitu ambavyo dhambi ziliondoa utukufu wake.
Kwa hiyo unapookoka unaenda mbinguni, lakini hapa duniani kuna vitu Yusufu aliviacha vikiwa na utukufu, alafu wengine mliokuja mkashindwa kulinda ule utukufu, vikafutika. Swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kuuliza, umetoa mfano wa Yusufu.
Ndio case study yetu.
Yes. Alipofika kule kwa mfalme, kati ya conditions za kuwa waziri mkuu ilikuwa pia ni kuoa. Kwa hiyo naomba kuuliza, in case kwenye real life scenario ya sasa hivi ukapewa hiyo nafasi na ukapewa hiyo condition, what are you supposed to do?
Yusufu anapewa mke. Ilikuwa ni culture ya yoyote anayefurahisha moyo wa mfalme kupewa nini? Ndio maana Daudi alipofurahisha moyo wa Sauli alipewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yusufu alibadilishwa jina. Lakini jina Yusufu alilobadilishwa halikuondoa nafasi ya utawala. Ndio maana mzee Yakobo kabla hajafa, kuna watoto ambao walimpokonya Yusufu awarudishe huku kwake. Hiyo nayo ni ajenda nyingine, nitakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni culture, ni tamaduni ya kitawala ambayo ilikuwepo. Lakini hauoni Yusufu kupewa mke kama kulifisha utendaji wake. Shida ilikuwa kwa waliokuja. Nafsi ngapi zilizoingia? 70. Walishindwa kushikilia nafasi. Yaani ni sawa mtu afanye kazi, ana ndugu yake anamtegemea kila mwezi ampe 200,000, alafu ghafla Mungu anamstaafisha ndugu yake anakufa. Ndio utanielewa maana ya leo. Huyu mtu kwenye msiba usifikie analia kwa kumpenda yule mtu, anawaza baada ya leo. Ndio maana siku zote anapokufa giant ni lazima wahusika mjue ule ni mzimu mpya. Kwa hiyo kama giant ndo alikuwa anahusika kwenye kuwazorotesha nyuma, jua anapokufa atainuka mtu mwingine atakayetetea haki, alafu ghafla mabadiliko yanafanyika. Wakati nakaa Tabata kule kwetu kwa wazazi wangu, kuna kanisa moja silitaji, alikopoke mchungaji mmoja, nilikuwa na watu 30 au 40. Siku aliyokufa lile kanisa la Pentekoste, akaletwa mchungaji mwingine pale. Ndani ya mwaka mmoja wamehamisha majirani, kanisa limeongezeka. Na yamkini mchungaji alikuwa anasema watu wangu hawatoi sadaka. Sasa jiulize, huyu aliyekuja alitoa sadaka wapi? Ila kondoo nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako. Okay, uliza.
Ni Mungu ndo anayetoa nafasi ili mtu kama Yusufu alipewa na Mungu hiyo nafasi tangu kazaliwa. Hasa wana wa Israeli wanasema walishindwa kuikava ile nafasi, ndio maana ikaja ikawaponyoka Farao mpya alivyokuja. Walitakiwa wafanye nini?
Walishindwa kuishikilia nafasi.
Walitakiwa wafanye nini? Yaani Mungu, kwa nini Mungu asiinue tena mtu wake kama alivyomuinua Yusufu? Why alisubiri 400 years ndo akaja kumuinua Moses?
Ushawahi kuajiliwa ofisini ukapewa nafasi kuikaa?
Yeah.
Ngoja nitumie mfano ambao kila mtu atauelewa. Haujawahi kuona maofisini mtu anawekwa anakaimu we, alafu baada ya muda analetwa kutoka nje kabisa. Kwa nini? Waliokuwepo kwenye ile ofisi sio kwamba hawafai. Katika ulimwengu wa roho walishindwa kujiswitch on, wakakaa kwenye ile nafasi.
Sababu siku zote Mungu huhakikisha urithi unakuwepo, mwingine kukaa kukava. Kwa hiyo hawa walishindwa kumlilia Mungu wao. Ndio maana hata Yusufu, ndio maana hata Musa alipokuja hawakumkubali. Fikiria, Musa ameitwa sura ya ngapi? Ya pili, ya tatu pale, ya tatu. Alafu Mungu anamtambulisha kwa Israeli wamkubali kwenye sura ya 19. Maana yake siku zote Israeli walishindwa kumpokea Mungu. Ndio tafsiri yake. Sura ya tatu anapandishwa mlimani, anapata encounter, anapewa manto ya authority, anashuka na ishara na maajabu. Waganga wote wa yule Farao wanamshangaa Musa, alafu bado anaowafuata, bado wanaomfuata. Alafu sura ya 19 Mungu anampandisha juu katika ile ibada maalum ambayo Musa alipanda nayo kule juu. Ndipo Mungu anamwambia Musa, nitakutambulisha katika wingu zito. Fikiria, Mungu hakutakiwa hata kutumia wingu zito. Israeli alitakiwa wajiongeze ya kwamba Musa amekuja. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba Mungu ukifikiri unamuomba Mungu wa Yesu. Kamuulize Antipa kwenye ile kanisa la Pergamo ambako alikaa na kiti cha enzi cha shetani kilikuwepo na kiti kikamuua. Kwa nini alikuwa ni mtumishi wa Mungu na kiti kikamuua? Israel hawakumu acknowledge Mungu. Ishara mojawapo ya wao kumtambua Mungu, ishara mojawapo ya wao kumtambua Mungu, wangempokea Yusufu kwa kuprotect nafasi, wangemlilia Mungu wa Yusufu. Ni sawa na wewe leo umekuwa umepelekwa kwenye dini hii, ukafundishwa kuiheshimu dini, sio Mungu. Ungefundishwa kumheshimu Mungu sio dini toka unakuwa, ungekuwa mbali sana kiroho. Si mimi nakwambia ukweli jameni. Si nakwambia ukweli jameni. Si naongea ukweli jameni. Ndio maana kati ya mazuio makubwa ya mtu kumuinulia Mungu ibada na kumuona Mungu wa kweli, alibeba neema ya Kristo Yesu wa pekee, mila na desturi na dini. Dini. Kuna mtu anakuja ofisini, mtumishi, nimesumbuka kupata appointment, naomba nisiende ibadani kwa sababu TV ya YouTube itanimulika, alafu kanisani kwetu watakuona. Na mimi namwambia siku ukiwa tayari njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio maana kwenye dini ukionekanika umeenda kusali mahali ambako unafunguliwa wewe, hawatakuonea huruma kwamba ulikuja ukafunguliwa. Wao watalinda dini, watakwambia kwa nini umeenda kule. Na wewe ujikute dini imekufunga sasa. Umepambana pambana njia umeiona, unasema mchungaji wangu atanionaje? Fulani atanionaje? Wewe huyo fulani hana mahali pa kukupeleka. Dini hufanya watu kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu hawakumpokea nani? Musa. Yaani hawa watu walipenda matunda ya Yusufu, hawakumpenda Mungu wa Yusufu. Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Ndio maana kuna saa Yesu alifika mahali nguvu za giza zenyewe zilibaki zinasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu. Maana yake ziliona utawala ambao uko ndani ya Yesu kuliko wanafunzi walivyoona utawala ambao uko ndani ya Yesu. Yaani ni hatari sana wewe mchungaji wako anafaya, wengine wanavuka, alafu wewe hauioni, wa nje wanaiona, wanakuja wanabeba wanaondoka. Alafu unasema yule mchungaji wangu. Umevuka kwenye nini?
Unafikiri Bartimayo wakati anatambua authority ya Yesu, maana yake alimtambua Mungu aliyemtuma Yesu. Ndio maana akamuita Yesu kwa jina la ndani kwamba Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Aliposema Yesu mwana wa Daudi, anataja kiti cha utawala cha enzi. Kwa hiyo Yesu kilichomleta huku si Mariamu, ni kiti cha Daudi, hisani ya Daudi, ili haje atukomboe. Ndio maana unamuona Yesu ilibidi ageuke. Wanafunzi walishindwa kuelewa kwa nini, hawajui ni nafasi ipi aliyoibeba Yesu. Ni nafasi iliyoandaliwa na Daudi. Musa alikuja akakaa kwenye utawala wa sheria, si ndio? Si ndio? Si ndio? Mafarisayo walikuja wakakaa kwenye utawala wa nini? Maana yake walikaa kwenye kiti cha nani? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo si kwamba Mungu aliamua kunyima nafasi. Ndio maana kuna watu tuko hapa, sisi ni wajenzi wa kuwatengenezea wengine chakula kitamu. Kwa tunaambia tu Mungu tusaidie. Tunapojenga chakula kitamu tuonje. Na tunachokionja tukishibe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Zamani nilipookoka nilikuwa natamani tu nyumba nzima pombe ziondoke watu waokoke. Kwa Mungu akaniambia funga speed governor. Tafuta nafasi yako kwanza kwangu. Ukiipata ndio kaa. Tumia nafasi kuwainua mbele ya uso wangu. Otherwise tutapoteza muda hapa. Ona tunapopotezaga muda na mifungo ambayo haina mpangilio. Umetoka kuombea familia afu unaambiwa kwamba jana wenzako ndio walipanda mlimani wakachinja, wakatoa sadaka. Unabaki Mungu wangu, Mungu wangu, ninapowaombea na kuwafungia hivi. Hey, umetoka kupiga maombi mazito afu unakuja nyumbani ndio unaambiwa jana walilewa paka wamegombana. Ndio maana ukitoka kwenye maombi ya nafasi ya namna hii, alafu ukikutana na vita yoyote, kaa kwenye hiyo vita. Jua kuna jaribio kama la Yusufu unavuka ili uende kwa Farao, ili nafasi itengenezwe kwa Farao. Mimi nakwambia hakuna nafasi inayotengenezwa kwa Coca-Cola baridi na kitimoto choma. Ni lazima jasho litoke. Yesu aliposema ulimwenguni mnayo ziki, alielewa anatuletea nafasi ya ukombozi, lakini ziki hatutaikwepa, lakini tutashinda hiyo ziki kwa sababu yeye aliyekaa kwenye nafasi aliishinda. Sio kwamba tutaikwepa. I love this Jesus. I love this God. I love Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona vita na kuwa kubwa sana, kaa kwenye toba. Israeli wasingetoka, wangekaa kwenye toba. Wangekaa kwenye toba wale watu, mimi nakwambia, wangetawala na Farao mwingine. Wangetawala na Farao mwingine. Ndio maana saa imefika jameni, tumtambulishe Mungu wetu kila mahali ajulikane. Na tusiogope wanaotumia nguvu za giza, tukae nao karibu, kwa sababu kuna cha kwetu lazima tuwapokonye tukikayo. Namuogopa yule Freemason. Wewe haijalishi ni Freemason au ni freestyle. Nataka tumshukuru Mungu. Tutachukua bahasha zetu. Kesho kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, aliyoweka end ni Mungu au Yusufu au nafsi zilizoingia Israeli, zilizoingia Misri? Ni nafsi za wale watu. Maana yake wewe una uwezo wa kuweka end Mwisho wa kila situation. Kama huna jukumu la Mungu, wewe umeumbwa kusindikiza majukumu ya Mungu kwa wengine, hauwezi kunielewa. Ndio maana kuna wengine mnakataliwa sana. Don't care about people to reject you. Tafuta nafasi. Alafu utaona kama watakukataa. Na hakuna nafasi nzuri ya kuitafuta kama kwenye moyo wa Mungu. Yusufu, Mungu wake anatambulikana, anapewa shavu la kuwa nafasi haikuwahi kuwepo, inatengenezeka. Ni sawa kwenye maisha ya kawaida, shekeli ikiwepo, kuna jina ambalo haujawahi kujipa, watu watakuita. Kwa nini? Mzigo upo. Kuna mahali utaambiwa shikamoo na haustahili kupewa nini. Jana kuna mahali nilikuwa na mke wangu, alafu kuna barua tukapewa. Nilipotoka nikakaa tu kimya, sasa Mungu, hivi ni mimi napewa hii barua ya kuthibitishwa kwa namna hii, mimi ni nani? Nikaza babangu amezaliwa kule Kahama kijijini kabisa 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 kabisa. Akaja kwa kuungaunga Dar es Salaam hivyo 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 hivyo, na mimi nikazaliwa Dar, si ndio? Nimezaliwa Dar jameni. Lakini hicho nilichopewa ni kwa juhudi na kuwa na stamina ya kumlilia Mungu na kumtafuta na kufanya kazi pasipo kujihurumia. Nothing come easy, mimi nakwambia. Kabisa, mimi nakwambia. Mbona hata sisi hapa, mimi na askofu, singo tunakuja tunasema tu imekuwa kwako nenda. Imekuwa kwako nenda. Imekuwa kwako nenda. Tunahangaika, uzeni wake zetu watakwambia tunahangaika. Tunahangaika kweli kweli. Yaani tunaposimama pale hata sisi, si ndio disciple? Hata sisi. Yaani ukiwa nakukuta maombi, hata mimi moyo wangu muda huo. Ndio mimi nakuwa nachukia na kasirika mtu akileta uzembe. Kwa nini? Moyo wangu unakuwa unahangaika, Mungu una kipi kwa ajili yao hawa? Mungu nitamke nini kiwe kwao? Simama. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Siku ya pili hauwezi ukawa umeelewa vyote, lakini kuna mwangaza umeupata. Ukielewa hivi vitu na ukaingizwa kwenye ibada nyingi nyingi za kumwinulia Mungu ibada, kuna mahali unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka, tumshukuru Mungu. Sema asante Yesu. Mungu umenihurumia pendo hili kubwa. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Shukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Shukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Shukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Jesus, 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 the Son of Living God. Jesus. Maana Mungu wako akina Yusufu hapa wako kwenye magereza. Kuna wengine wakina Yusufu wa familia zao tayari walikwisha watengenezea mazingira mazuri sana, ila wao wakashindwa kukaa. Karabasata ya manda, korobosata ya manda. Mtu wa Mungu, Biblia inasema, maandiko anasema kwamba Mungu hufufua ile kazi ya miaka na miaka. Kesho tuna jukumu la kwenda kumwinulia Mungu ibada ya toba, ili Mungu afufue kilichofanywa na Yusufu na kile ambacho wewe ndio Yusufu unatakiwa uvuke nacho. Sema asante Yesu. Nipe kuiona kesho, nipe kuhudhuria kesho, Nipe kufunguka kesho katika mapambazuko ya usiku huu. Usiniache, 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 usinyamaze. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani nakuombea. Najua liko lango la mapambazuko saa 9 mpaka 12, 11 hapo, ambalo vitu vingi vinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mimi niliye kuhani na kubariki, Mungu akafunue kazi iliyofukiwa miaka na miaka nyumbani kwenu.
Amen.
Mungu akakuonesha kwa mwelekeo kwamba ni mwelekeo upi uliobeba kazi iliyoko kwenye maisha yako. Maana maandiko yasingesema ya kwamba kuna kazi inatakiwa ifufuliwe iliyofukiwa miaka na miaka. Kuna maisha ambayo tunaishi sio ya kwetu. Mungu atuoneshe kwa ishara. Mungu atuoneshe kwa namna ya kipekee, ili tunapokuja kuminulia ibada kesho ya toba, tunapokuja kuminulia kwa toba ya kwanza, kwa toba ya kwanza kesho, kwa toba ya kwanza kesho, tuone mkono wake. Be protected. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be covered.